Hapa ni kwenye afisi za kamati ya wataalam wa katiba na juhudi za kuunda kielelezo cha katiba ni mithili ya siafu. Tayari wamepokea maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu chanzo cha kukataliwa kwa kielelezo cha katiba cha Wako wakati wa kura ya maoni mwaka 2005.
Tuko katika shughuli ya kuangalia hayo maoni, na tukimaliza ndio tutangazia Wakenya kwamba matatizo yale yaliyosababisha kukataliwa kwa katiba ya Wako draft ni haya.
Kisha masuala tata yatakayoibuliwa yatatolewa tena kwa Wakenya kufikia mwishoni mwa wiki hii.
Tutauliza Wakenya watuletee maoni yao kuhusu namna za kutatua hayo matatizo. Baada ya hivyo sasa ndio na tutaanza kufanya kazi ili tutoe draft ya kwanza ya katiba.
Wakenya watatakiwa kutoa mapendekezo yao katika muda wa siku 10, kisha baadaye kamati hii inatarajiwa kukutana na vikundi tofauti ili kujadiliana kuhusu hoja tata na jinsi ya kuzitatua kabla ya kutolewa kwa kielelezo cha katiba. Lakini je, kuna matumaini ya kupata kielelezo cha katiba kulingana na makataa yaliyotolewa?
Tunatumaini kwamba tutamaliza hii kazi kabla huo muda tuliopewa ni sheria haujaisha.
Licha ya mambo kuonekana kuwa shwari katika kamati hii, tumeweza kubaini kuwa kila kizuri hakikosi doa. Kwani licha ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2009-2010 kutenga shilingi bilioni 2, bado haijabainika wazi mgao wa fedha za kila taasisi ya mageuzi nchini, na hivyo kuibua hofu ya uhaba wa fedha. Lakini kando na hayo, je, ni changamoto gani nyingine ambazo zimeikabili kamati hii?
Tulikuwa na matatizo. Unajua kitu chochote ambacho mnaanzisha hakikosi matatizo. Na pia nyinyi mnafahamu mambo ya serikali yana utaratibu fulani ambao saa nyingine unaudhi na unachelewesha.
Bila shaka ni ombi na matumaini ya kila mmoja kwamba serikali ya muungano haitosambaratika, kwani kupitishwa kwa katiba mpya kutategemea pakubwa muungano wa wanasiasa. Zubeida Kananu, KTN Leo.